Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii kuchangia hoja ya kamati yetu, na naishukuru kamati kwa kazi walioifanya na mambo walioibua. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo kidogo. La kwanza, kamati inasema kwamba, na nukuu kwenye taarifa, kwamba wakati akitoa maelekezo yake Mheshimiwa Waziri alisema kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu inamkwamisha. Niliyosema hapa yako kwenye Hansard. Sikusema maneno hayo, nadhani ni kughafilika. Mheshimiwa Spika, ninaomba iondolewe kwenye taarifa. Na nilivyokutana na kamati tulizungumza, niliwaeleza kwamba ile kamati ya kupitia mikopo ilishaanza kazi, na kwa kweli ilianza kazi kabla hoja iliyotolewa hapa kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Na mtoa hoja wakati ule Mheshimiwa Ezra alinukuu siku naongea na vyombo vya habari kwamba atakayekwamisha kazi ya kamati hii nitakula kichwa. Na nilisema vile kwa sababu nilikuwa nataka nione spidi ya kazi inaongezeka. Sasa hata ukienda hata Mheshimiwa Spika, ukienda kwa whatever explanation kuanzia tarehe 12 mwezi wa 7 mpaka 31 mwezi wa 10, lakini kamati ile ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9 on record, na ilipeleka proposal na ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9, haikuanza kufanya kazi, na wale watu wameajiriwa sehemu nyingine wakawa wametawanyika. Na kamati iliniuliza, wewe bodi imekukwamisha? Niliwaambia bodi naimudu, ikinikwamisha mimi nitaishughulikia, siji kushtaki bungeni hapa, na sikushtaki bungeni. Wakaniuliza, ulitumia neno resistance, kwamba resistance uliyoiona inasababisha uamini kwamba huenda kuna, ulikuwa unamaanisha nini na resistance? Kwa sababu sikusema bodi wala sikuitaja bodi. Niliwaambia moja, sikuridhika na spidi, nitaeleza kidogo. Lakini pili, nilieleza na nilieleza hapa leakages ya taarifa mitandaoni ya barua zinazotoka kwenye bodi na maelezo kwamba hapa Mkenda anafanya witch hunting, anataka kuweka Mchaga sijui kuongoza, aache kufuatilia huku yeye atafute hela ziongezeke zaidi. Sasa ile hisia huwezi kujua, na hata sasa hivi siwezi kujua leakage inatoka wapi, lakini fact of the matter is mimi kazi yangu na CAG ameeleza kwamba oversight ya wizara kwenye bodi ya mikopo si nzuri sana. Kwa hiyo kazi yangu ya ku exercise oversight sio witch hunting. Na uzuri clip zipo. Mara mwisho nilipokutana na bodi tarehe 5 mwezi wa 9 nadhani niliwaeleza nikasema sina haja ya kumuumbua mtu. Hii ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunaweza tuka improve. Ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunataka. Sasa mtu anapodhani kwamba ni witch hunting au nataka kumuondoa mtu, siwezi kuelewa. Kwa hiyo cha kwanza, sikuja kuishtaki bodi humu, sina haja ya kuishtaki bodi, bodi ninaimudu, na wala sikusema kwamba bodi inanikwamisha kama ilivyoandikwa hapa. Neno resistance nilieleza vizuri kwenye kamati, na nilieleza mambo ya speed, nilieleza mitandao, lakini vile vile maelezo ambayo nilikuwa nimeyapata ambayo sikuridhika nayo na kamati niliwaeleza vile vile kwamba waliambiwa na kamati fulani ya bunge kwamba kamati yangu ivunjwe. Tulivyotafuta maandishi hatukuyapata. Lakini kitu cha muhimu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kazi imeanza tarehe 31 imeanza, na lazima niseme ukweli, kamati inapata ushirikiano mkubwa sana na bodi, na nimeongea nao hata leo kwamba kazi inaendelea vizuri sana, wanaendelea, na Watanzania wote wanaosikiliza wajue kwamba tutajaribu kuchambua na kuelewa kwamba tunavogawa mikopo kama kweli tunagawa kwa haki, mahali ambapo pana mapungufu tutaweza kuparekebisha. Mheshimiwa Spika, lazima niseme vile vile kwamba swala kubwa ambalo hata CAG alizungumza na kila mtu alizungumza hapa ni swala la kugawa mikopo kwa haki. Kwa hiyo yako mambo yangu ya kazi yangu niliyasema nje ya bunge wakati naongea na press, na yale niliyasema humu. Na yale niliyasema humu nilijaribu kuyafafanua kwenye kamati Kwamba alikuwa na maana gani, kama nilivyoeleza ni hayo nilikuwa najaribu kueleza. Lakini bado tunarudi tena kwenye hoja ya msingi kwamba Mheshimiwa Spika, kazi ya ile kamati ni kujaribu kuhakikisha kwamba mikopo ya wanafunzi inagawanywa kwa haki. Nadhani hata ukiangalia kwenye ripoti ya CAG imesema wako yatima ambao wamekosa mikopo. Kwa hiyo kazi ile na waheshimiwa wabunge, wakati tunajadili bajeti yetu, haya mambo yalikuwepo na wabunge wengi walipenda tuyafanyie hiyo kazi. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kwamba kazi inafanyika na ushirikiano upo, na ile kamati imetoa communication strategy. Mtu yoyote mwenye taarifa za ziada atapeleka kwenye kamati. Naamini kazi hiyo itakapokamilika tutakuwa na fursa nzuri sana ya kuboresha namna ya kutoa mikopo. Kwa hilo ni kubwa na nadhani hatutakiwi kutoka kwenye reli huko. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, labda nieleze kidogo tu kuhusu TOR ambazo ulikuwa umesema hadidu za rejea, kama sijui ni wakati wako wa kuzieleza hapa, kwa sababu kazi kubwa ile ni compliance, kwamba vigezo ambavyo vimetangazwa, muombaji anapoomba mkopo anavisoma kwenye tovuti kwamba nikiwa na hivi naweza nikapata mkopo. Je, ukiomba na unakidhi hivyo vigezo unapata mkopo? Kama nilivyosema wakati ule, hata kama vigezo hivyo bado vina mashaka, ni vizuri kwanza tuvitendee haki, tuvifanye hivyo. Lakini la pili, tunahitaji, na iko kwenye CAG report, kuangalia taarifa zipi za ziada tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuimprove means testing, na hiyo wanaifanya. Lakini tumefanya kazi na bodi kama navyosema, na wenyewe wameongeza TOR zao kwa sababu kuna kazi wanataka kuifanya, na mimi niliridhia na nataka kutoa tena taarifa hapa. Kamati iko kazini, inafanya kazi vizuri. Spidi nilikuwa sijaridhika nayo, sasa hivi naridhika na kazi inavyokwenda na bodi. Na nisiporidhika, hatua za kuchukua ziko ndani ya mikono yangu, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana.